Kwa majina naitwa Mafuta na Chuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka miwili ya Icon TV Disemba 22.
Barabara. Kwa hata pesa ikipatikana tunaanza tena kugombana. Na nakumbuka kuna mtu mmoja alishawahi kuziba barabara kule chini, ambaye alikuwa anaenda kwa wananchi, wananchi walikuwa wanashindwa kwenda, yeye kaweka fence yake tu. Bado yupo? Sasa hivi yuko wazi? Ningeshughulika nao wale niliowaambia washughulikie. Amevunja. Na uliwaambia wahakikisha kwamba njia inafanya nini? Inapitika. Kwa maana nyingine nyepesi, ombi langu kwenu, tunaye mkuu wa wilaya, tunayo serikali, hebu tukeshe wote, tupambane wote kuyaleta maendeleo, tuachane na watu wa maneno maneno. Mbunge wenu yule alipiga piga kelele, sasa hivi anapanda ile ndege na yeye.
Mheshimiwa, sasa hivi tumeshapata akili tayari.
Tumeshapata akili. Asi tunapenda. Mimi nilipokuwa mkuu wa wilaya nilikuja mpaka kule ndani. Lakini mpaka sasa hivi nafuatilia kuona mambo yanavyo kwenda. Haya, tunaye mkuu wa wilaya hapa, naye ni mchapakazi kweli kweli. Muda si mrefu mtamuona yuko site. Matumaini yangu ni moja tu, tuendelee kumuunga mkono rais wetu. Maendeleo haya kama anavyosema hayana nini? Hana chama. Lakini lazima muwe na mwakilishi mwenye akili timamu. Usio na mwakilishi anaingia bungeni kutukana tu. Mna mwakilishi ambaye bajeti ikipitishwa yeye anatoka nje. Alafu akija huku anasema nimeleta hela mimi. Hatuwezi kwenda hivyo. Tunataka mwakilishi ambaye anatafuta kila njia kuwahudumia wananchi wake. Na sisi tukipata mwakilishi wa namna hiyo tunampa ushirikiano. Ndio maana kule upande wa pili kule Gongo la Mboto kule wana uchaguzi kule. Mimi nimepeleka shule kule, nimejenga. Nimehakikisha tunapeleka hospitali kubwa ya zaidi ya bilioni 8.8 kwa ajili ya kina mama na mtoto, vitanda 160. Nimehakikisha ile daraja la Kivule lilikatika, limejengwa, nilisimamia mwenyewe usiku na mchana. Mbunge wanamzuia asiye kuonana mkuu wa mkoa. Akachoka, akabwanga manyanga, sasa hivi anaomba kura kupitia CCM. Kama mna ndugu zenu wapigieni simu wampe kura. Kuna swali jamani?
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kuisababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.